Mwanamke tokea siku aliozaliwa kazaliwa kuwa ni kiongozi. Tunaona majumbani kwetu tunavyokabili misukosuko ya ndoa zetu pamoja na malezi ya watoto. Kweli mwanamke ni kiumbe aliyekuwa anahitaji malezi, lakini mwanamke ukimpa uongozi, tunaona mifano mingi, ni mwanamke ambaye anafiti katika nafasi. Biidhnillahi tumepokea na wakati wa 2019 niko TAMWA pale napata mafunzo, niliahidi TAMWA mtaona mabadiliko 2020 na mabadiliko mliyaona. Na leo nikiri hapa mbele za wenzangu, Mwenyezi Mungu atujalie, tumewapo na changamoto zimeonesha vikwazo vinavyotukabili. Ikiwa ligi hii tunaokwenda uwanja utaachwa uchezwe vizuri, nadhani wanawake tutakuwa wengi katika ngazi za maamuzi. Na tumeanza kuonesha kwenye taasisi zetu, tumeanza kugombea. Watu wanasema mbuyu ulianza kuwa kama mchicha ndio ukawa mbuyu. Tumetiliwa mbolea na TAMWA, tumetiliwa mbolea na Zafela na Pegao na wengine wengi tusioweza kuwataja hapa.